Nikukaribishe Rabwana, nimekuja na project nyingine ambayo ni jinsi ya kuzalisha bidhaa za kahawa. Kwa mfano nazalisha bidhaa za mchele ambazo tuna cream za mchele, tuna sabuni za mchele na mambo mengine mengi mengi ya mchele. Lakini sasa hivi nimetaka nijikite kidogo kwenye uzalishaji pia au utengenezaji wa bidhaa za kahawa pia. So kwenye uzalishaji huu kila mtu ana mbinu zake za kutengeneza, sawa, na hatuwezi kufanana kwenye utengenezaji. Unaona kuna mtu anatengeneza kahawa kwa staili ile, kuna mwingine anatengeneza kahawa kwa staili ile. Zote zile ni product za kahawa, lakini zinakuwa zimezidiana zidiana kidogo kidogo, labda utengenezaji au jinsi ya kupangilia mipangilio ya malighafi au jinsi ya uzalishaji, kila mtu anazalisha kwa staili yake. So na mimi pia nimetaka nije nionyeshe jinsi ninavyozalisha bidhaa hizi hapa za kahawa, na tutazalisha package, sawa. Tutaenda kujifunza kutengeneza package nzima ya jinsi ya kuzalisha vitu vya kahawa, na tutaanza na package ya kwanza kabisa itakuwa ni package ya cream za kahawa. Baada ya kutoka kwenye cream tutaingia kwenye scrub, alafu tutaingia moja kwa moja kwenye sabuni pia za kahawa. Kwa hiyo kaa na mimi, ambatana na mimi hapa, twende tukazalishe bidhaa moja moja ambayo itakuwa kwenye package. Hata utakapoenda kutengeneza wewe au utakapokuwa unatengeneza wewe na kuuza, huo unauza cream ya kahawa, scrub ya kahawa na sabuni ya kahawa, vyote kwenye package moja. Ambatana na mimi, hii ni Rabaone. Tunarudi. So na kama ninavyosemaga ni kwamba kitu cha kwanza, yani ili utengeneze cream au lotion, kitu cha kwanza utakiwa uwe na cream base ama lotion base. Hicho ni kitu cha kwanza cha kutengeneza cream au lotion ya aina yoyote ile unayotaka kutengeneza. Lazima kwanza uwe na base ya cream au ya lotion. Na mimi mara nyingi huwa ninazo base, huwa ninazo, na kama hii hapa unayoona hapa ni kama lita 6 hivi ya cream base. So unaona ni nyeupe tu ya kawaida. Kwa hiyo mimi hapa kazi yangu ni kuja kuchota tu na kuanza kufungasha labda kwenye vifungashio au nini. Hichi ni kitu cha kwanza tunatakiwa tuwe nacho. Pia tutakuwa na kahawa hii hapa ambayo imesagwa, na kahawa unaweza ukaisaga na ukaichekecha, inatakiwa iwe laini. Kahawa inayotumika kwenye cream na inayotumika kwenye scrub ni vitu viwili tofauti. Kwenye scrub yenyewe inawezekana ikawa ni kahawa ambayo ina vile ina zile nani, yani ina zile chenga ambazo zinakwaruza, yani zinakwaruza ngozi, lakini kwenye cream natakiwa iwe smooth, yani iwe laini, isiwe na vile vichenga vya kukwaruza ngozi. Pia kwa kuwa hizi za kwetu, ya kwangu mimi ni extra extra. Kwa hiyo kwenye extra kuna vitu nazidisha na kuna vitu vingine napunguza. Ni wewe sasa kuangalia utatengeneza kitu chenye aina gani, iwe extra au iwe ya kawaida. Kama ni ya kawaida unaweza ukaweka tu kahawa, lakini kama ni extra mimi nitaweka tangawizi ambayo imesagwa, nitaweka tangawizi, pia nitaweka limao, na kuna vitu kama hii hapa glycerin, kuna vitu kama hii hapa white oil, kuna vitu kama vitamin E na vinginevyo vingi unavyohitaji wewe kuweka. So kinachofuata hapa ni jinsi ya kuanza sasa kuchanganya hivi vitu vyetu kwenye cream yetu au kwenye lotion yetu. Ambatana na mimi. So na ngoja kwanza tuongee kitu kimoja kwenye utengenezaji wa cream hizi za asili au hii ya kahawa. Kuna utengenezaji tofauti tofauti ambao nimeshatangulia kusema hapo kwamba kila mtu ana uzalishaji wake. Na kwenye hii cream ya kahawa inatengenezwa kwa aina mbili, sawa. Aina ya kwanza ni hii ambayo tunaitengeneza hapa ambayo ni rahisi. Hapa tunachanganya, sawa. Hapa tunachanganya ni kwamba hii base imeshatengenezwa na hii pia kahawa na vitu vyake vingine pia vimeshatengenezwa. Ni tofauti na kwamba ndo tunaanza kuandaa nini, tunaanza kuandaa base na tunaandaa na kahawa moja kwa moja hapo. Unaweza ikawa kahawa mbichi au ikawa kavu ambayo tayari imeshatengenezwa, ukawa mnapikia vyote kwa, yani mnapikia vyote kwa pamoja. Nadhani kwa wanafunzi wale ambao wameshajifunza au wameshanunua kozi zetu wanajua jinsi ya kuchanganya vyote hivi, kupika moja kwa moja au kupika kwa kawaida ambako nakuja kuonyesha hapa. So na unaweza labda ukajiuliza, je, hii haitoharibika? Inaweza ikaharibika na isiharibiki, lakini kwa kuwa preservative ni nyingi, utatafuta wewe ya wapi utumie na preservative gani ambayo itakufaa kwenye utengenezaji wa cream hii hapa. So kinachofuata hapa ni nini? Ni kuanza sasa kuchanganya cream yetu. Hii hapa nimeweka tu kidogo ambao ni milzi 400 400 400 kama 40 hivi. Nimekisia tu kwa sababu nakuja hapa, hapa sitengenezi kwamba ya kusema kwamba ndo nifunge kwenye vikopo. Hapa ninakuja kutengeneza ili tuelekezane. So kwenye hii hapa tunaangalia jinsi ya kufanya. Tutafanyeje? Hii ni ndogo tu, kwa hiyo hapa ninalinganisha tu. Naweza nikaweka kijiko kimoja cha kahawa au vijiko viwili vya kahawa. Sawa? Kwa hiyo nachota hapa kahawa yangu kijiko kimoja kama hivi, natia humu. Sawa? Natia humu. Nitaangalia, yani wewe mwenyewe ndio utaangalia sasa, aidha niweke kwenye kijiko kimoja au viwili kulingana na utengenezaji wa kwako binafsi. Mimi binafsi natia viwili. Mimi binafsi najaza viwili kama nilivyokuwa nimeweka. Sawa? Nimeweka viwili, lakini sasa hivi viwili hapa tayari itakuwa nzito cream yetu. Kinachofanyika hapa unachanganya. Unaweza ukachanganya kwa kutumia ile mixer, mpigio ule wa mixer, au ukachanganya kama hivi ninavyochanganya tu na kijiko cha kawaida. Lakini ile mixer inarahisisha sana wewe kuwahi kuchanganya hii mixer. Kuna mixer ya mkono ambayo inatumia umeme na mixer zile ambazo hazitumii umeme, yenyewe ni nani tu ya kuzungushia hivi. Kwa sasa hapo unatakiwa uchanganye hapa hadi uone kwamba kila kitu chako kimelainika vizuri, kwamba hamna mabuda humu ndani wala hamna kitu chochote ambacho kinaweza kikaonyesha ile kahawa bado ni mbichi. Kwa hiyo kahawa lazima kahawa ichanganyike vizuri kwenye cream yako. Sawa? Na kama tunavyoambizana kwamba hakikisha kila kinachokichanganya hakikisha kamilika, umeona kwamba wewe mwenyewe umejihakikisha kwamba kimekamilika, ndio unachukua unaweka kingine. Sawa? Kwa hiyo hapa tunaendelea kuchanganya kahawa yetu hadi itakapoenda kuwa vizuri au kulainika. So hadi hapo mimi nimejiridhisha kwamba kahawa yangu iko tayari kama unavyoona. Na kama nilivyokuambia hii ni extra, extra, si ya kwetu sisi ni extra. Hii hapa ni extra, extra, extra coffee scrub, itakuwa ni extra coffee lotion au coffee cream. Kwa hiyo ni hivyo. Na hapa tunatengeneza cream, ni cream ya kawaida ya kusoftisha ngozi. Hii sio ya kung'arisha au sio ya kutakatisha. Hii ni ya kusoftisha ngozi tu kwa watu wale wenye ngozi zao zenye matatizo, labda ana ngozi kavu au kuna mara ana ngozi ya mafuta, anaweza katumia kwa sababu humu kuna limao, humu kuna abati soda, humu kuna nini na nini. Yaani hii ni extra, kutakuwa mambo mengi sana yatakuwepo humu. So ukishajiridhisha kama hivyo hapo iko vizuri kwenye kitu kimoja, unaweza ukaweka kitu kingine, mfano nini? Hii hapa tangawizi iliyosagwa. Tangawizi inakuwa ni kali. Sawa, eh? Kama tangawizi ni kali, kwa hiyo usiweke sana nyingi. Japo kwenye ngozi huwa haiathiri, lakini tangawizi ina mfumo wa ukali. Kwa hiyo unaweka kidogo tu tangawizi, unaweka kidogo, inategemeana na wingi wa nini? Wingi wa kahawa yako, wa cream yako, sorry. Wingi wa cream yako ndo utakavyoweka humu pia kwenye lotion. Kwa hiyo pia unachanganya, unahakikisha tena umechanganya, vimechanganyika vizuri. Na ukishajiridhisha imechanganyika vizuri, unaweza ukaweka kitu kingine, mfano abati soda pia humu nitaweka, na mfano vitu vingine vingi vingi tu. Sawa, vitu vingine vingi vingi tu utaweka humu. Ni matakwa yako wewe. Unaweza ukawa hata kama una unga wa tango, unga wa yani kitu chochote unachokiona kwenye ngozi kinafanya ngozi iwe laini au kinasaidia ngozi kuondoa baadhi ya vitu, chunusi, vipele, nini, unatakiwa uweke humu. Na bahati mbaya kuna malighafi fulani za unga ambazo hazipatikani mara kwa mara, lakini nadhani hadi next time tu tutakuwa tunauza vyote hivi, kuanzia unga wa baadhi ya unga kama wa matunda wa nini, tutakuwa tunauza vyote, Mungu akisaidia hapo mbeleni. Kwa hiyo so hapa tayari kama unavyoona hivi, umeshachanganya kahawa yako, umechanganya nani ile nini tangawizi, umeweka abati soda, umeweka nini, yaani kitu chochote kile unachotakiwa kuweka wewe unatakiwa uhakikishe Umeweka. Sawa? Baada ya hapo sasa ndo utaanza sasa kuangalia, je, cream yangu ni nyepesi? Cream yangu ni nzito? Cream yangu ikoje? Kwa hiyo sasa ndo natakiwa sasa kupima. Mfano mimi hapa mimi naona iko vizuri kwangu mimi, hapa iko vizuri. Na kama ikiwa nzito, basi unatakiwa uanze sasa kuweka vitu kama hii hapa glycerin. Unaweka glycerin. Na utengenezaji wa glycerin mara nyingi wengi hawataki kutumia hii glycerin kwa sababu inaleta joto kali. Sasa watu wa mikoa kama Dar es Salaam, mikoa yenye joto joto ile, hii glycerin sio nzuri sana kwa kutumia. Hii hapa ni kidogo, kwa hiyo naweka kizibo kimoja hiki hapa. So kuna hii hapa white na yenyewe na unaweza ukaweka, sio unaweza, unaweka. Ile ni matakwa yako, sio lazima uweke, ni wewe utakavyoona. Na yenyewe pia unaweka hivi vya maji maji, unaweza ukaviweka vyote kwa pamoja kwa mfumo mmoja, alafu ukachanganya tu, haina shida. Unaweza ukaviweka vyote kwa pamoja yani, na ukachanganya vyote kwa pamoja hivi vya maji maji. Lakini vizuri zaidi ni kwamba unachanganya kila kitu kwake kwake, kila ukiweka kitu unachanganya, ukiweka kitu unachanganya, ukiweka kitu unachanganya. So kwa hiyo hii nimekuja tu nitoe njia ya kufanya hivi, ndiyo inavyofanywa cream ya kahawa ambayo unaweza ikawa ni ya kahawa peke yake au ikawa kama hii ya kwangu ambayo nimeweka tangawizi humu, nitaweka nani abat soda humu, nitaweka na unga, kwa maana unga ni unga ninazo tofauti tofauti, nitaweka unga ninaohitaji kuweka mimi, nitaweka humu ndani. Na wewe pia unaweza ukaweka hivyo hivyo, au kama unataka tu kahawa kama kahawa, basi unaweka tu kahawa kama kahawa. Pia unaweza ukajiuliza, je, hii hapa haitokuja iharibike kwa baadaye? Niseme kwamba hii inaweza ikaharibika na isiharibike. Kwa sababu gani? Kwanza tulikuwa na base, kwenye base kule kumewekwa kila kitu ambacho akifanya na nini iharibike. Lakini kwa vile tumeshaweka unga tofauti tofauti, tumeshaweka nini, lakini lazima tuweke preservative, na preservative ambayo ziko nyingi sana, ila mimi napenda kutumia sana ile RK solution. Sawa, RK solution napenda sana kuitumia kwa maana ni ya maji pia. Kwa hiyo hata ukiweka humu wenyewe haina haja sijui tusubiri yeyuke sijui nini, yenyewe ni ya maji tu, unaweza ukaitia kama ikasaidia tena kama vile glycerin, na ikasaidia tena kama vile vitamin E, na ikasaidia tena kama vile preservative. Kwa hiyo ni hivyo, hii ni njia moja rahisi sana ya kutengeneza cream ya kahawa. Sawa, na kuna njia ngumu ambayo ni ile ya kuanza kutengeneza kila kitu. Pale unapoanza kupika unainjika kila kitu jikoni, kahawa nini na nini jikoni. Ile ni njia ambayo ni ndefu kidogo, lakini hapa ni njia fupi ambayo kila mtu anaweza akaifanya hata akiwa nyumbani kwake. Somo linalofuata tunaenda kutengeneza pia scrub ya kahawa. Hii ni extra, kwa hiyo lazima kuwepo na vitu vya ziada vya kutumia.